Msikilizaji wa Cawabe Sports, tuko maeneo fulani hivi ya Kinondoni, nimekuja kumtembelea my brother Lugano. Kaka, uko poa?
Safi, shwari.
Naona unatabasamu.
Niko poa.
Umekoshwa na ushindi nini?
Hiyo kutembelewa maeneo ya Kinondoni. Yaani kama mnapo location yanakaa Kinondoni.
Au sio? Eh, waje wakunase vizuri.
Niambie.
Bana fresh, tumeushuhudia mchezo kati ya Pamba Jiji na Young Africans. Mchezo ulikuwa una kasi, mchezo ulikuwa na mvutano mkubwa. Kwanza tuzizungumzie dakika 90 kwa upande wako umezitizama katika minajili gani?
Ulikuwa ni mchezo ambao unaiheshimisha ligi ya Tanzania. Yaani miongoni mwa michezo ambayo ilikuwa ni bora ni Pamba na Yanga.
Kwa namna gani?
Namna ambavyo mechi ilikuwa imeanza. Pamba hawakuwa timu ya kupaki basi. Yanga kama asingekuwa amejipanga vizuri kipindi cha kwanza, Pamba angepata goli. Zabona Mayombya ni mmoja kati ya wachezaji ambao kama watu walikuwa wanachukulia poa kwenye mchezo huo amejipambanua vizuri kabisa kwamba yeye ni nani, uwezo wake wa kudribble, uwezo wake wa kupiga, wa kusogea ndani ya boksi, kafanya vyote hivyo.
Yes. Kwamba yeye ni nani?
Lakini pia kwa Mwaisa naye kafanya vile vile Kaseke.
Ndio.
Kila mmoja kwa upande wake Yanga alikuwa katika wakati mgumu sana, mpaka kuna kipindi kwa najiuliza leo bwana Dickson Job hayupo, akifungwa Mwamnyeto tutasikia alama zote kwa Mwamnyeto.
Kwa Mwamnyeto.
Lakini mwisho wa siku ni kwamba kiwango ambacho Pamba wamekionyesha, mimi napeleka sifa kwanza kwa kocha Felix Minziro.
Zero, yes.
Kocha Felix kafanya vitu vinne ambavyo kwenye psychological ya mpira wa miguu huwa vinafuatwa, ambavyo ni confidence, kuna control, kuna
Ambavyo concentration.
concentration of course, alafu kuna kitu kinaitwa uzingativu, ndo hiyo na vitu viko vinne, takukumbuka kitu kingine baadaye, lakini vyote kavifanya kwa sababu kwenda kujiamini kwa mchezaji.
Ndio. Mmoja mmoja.
Wamejiamini sana Pamba kwa sababu hawakuwahofia sana Young Africans.
Young Africa.
Cha pili walikuwa tayari
Na mchezo.
walikuwa washajua kwamba sisi wenyewe ni wachezaji. Cha tatu walienda kuthubutu, umenelewa? Unapoingia kwenye eneo la hatari ya timu pinzani inamaanisha kwamba we mwenyewe kwanza, sawa, unahitaji kupata matokeo tofauti na baadhi ya timu ambazo tumekuwa tukizishuhudia zikiingia kwenye 18 kwa mbali mara moja, lakini Pamba ameingia mara mbili, mara kibao wamemudu.
Wamemudu kupishana na Young Africans.
Yeah. Kitu kingine ambacho nilikuwa nataka nikukumbushe ni commitment. Vitu vinne, yani psychological ya mpira inahitaji vitu vinne ambavyo nimevitaja. Kuna yani kujiamini, confidence, control, concentration, lakini pia commitment.
Kujiamini, confidence, concentration, commitment.
Vyote vimefanyika. Vyote vinapatikana kwa nani? Kwa kocha. Kocha yani ukiangalia wachezaji jinsi ambavyo wanaenda kucheza, unaona namna ambavyo walijituma sana. Lakini nimpongeze pia kocha wa Yanga, aliwasoma Pamba jinsi ambavyo wanacheza. Ukiangalia wachezaji ambao aliwaweka ndani, aliwaweka wachezaji ambao nao wanakimbia sana. Kama angewaweka wachezaji ambao ni wavivu, wachezaji ambao wanasubiria mpira uje. Umeelewa? Unajua sababu ya kuto kumchezesha, kumuingiza mapema Aziz Ki kwa nini? Ni kwa sababu Aziz Ki sio mtu ambaye anakuja kuisaidia timu. Michezo iliyopita Pamba walienda kucheza na Singida, wametoka sare. Umeelewa? Waliwafunga Azam pale. Ina maana picha nzima ya mwalimu alianza kuangalia huyu kama alimfunga Azam, Azam timu kubwa, Singida inakuwaje? Lazima niuangalie. Kwa maana yake mwalimu wa Yanga aliwasoma Pamba ni vijana ambao wanakimbia, aliangalia spidi zao, aliangalia accuracy zao, uhatari wao. Kama sio umakini sawa wa mshambuliaji wa Pamba Matthew Regis ambaye aliingia ndani ya 18, yeye 1v1 na ilikuwa ni 2 1, yeye na Mwamnyeto, yani manake 2 in 1 sawa, V1 2v1, manake kulikuwa na golikipa na Mwamnyeto, manake kiasi ya kwamba angempita Mwamnyeto tu angekutana na Diarra, umeelewa?
Ndio. Alikuwa yeye na Mwamnyeto. Mwamnyeto angekutana na Diarra.
Ni kosa dogo tu ambalo mimi niliona kama angekuwa na ni mzingativu sana kwenye spidi, wakati amegusa mpira angeongeza spidi, angemwacha Mwamnyeto. Lakini ile ilikuwa nafasi ya goli ambalo Pamba angeipata, ilikuwa nafasi ambayo walitengeneza. Utaanza kuangalia jinsi ambavyo waliweza kuwa flexible, mabadiliko ambayo waliyaleta pia kipindi cha pili. Ni timu ambayo imekupa quality kabisa ya ligi ambayo unasema Hii ni ligi ya ushindani, lakini kuna baadhi ya timu wakikutana na Simba na Yanga wanakaa nyuma, yaani muda wote wao ni kuzuia tu, muda wote ni kuzuia tu, sawa.
Wanasubiria.
Lakini nipongeze sana kwa kocha, lakini pia kwa wachezaji, kila mmoja, yani lawama utampelekea nani, hata kwa magoli yaliyofungwa. Goli la Boka unampongeza Boka, wala bila kumlaumu golikipa.
Yes.
Kwa sababu golikipa anapopanga ule ukuta, anapanga ukuta ambako yeye sawa hawezi kusimama, anategemea ukuta uweze kuzuia, si umeelewa?
Hawezi kusema.
Sasa Boka yeye kaangalia urefu vimo vya watu waliosimama mbele ya mpira ambao anaenda kupiga, akapitisha juu yake. Unaweza kalaumu wale ambao walizuia ule ukuta ambao ulizuia, hakuna mtu aliyeruka. Ile ni changamoto ambayo huwezi kujua, pengine ni uharaka wao kuiendea matukio pia umewakosti. Lakini ukiangalia magoli mawili ambayo anakuja kufunga Aziz Ki, goli la kwanza la kichwa ambalo alikuwa amesogea kidogo mbele akapewa mpira akafunga. La tatu ni uwezo wake binafsi.
Yes.
Unajua unapozungumzia mpira wa miguu tuzungumzie quality. Sawa? Quality ya Yanga ni quality kubwa sana. Kwa hiyo Yanga ukianza kumchukua mchezaji mmoja mmoja, mchezaji mmoja ambaye utamwacha mbali sana labda Dennis Nkane, lakini wengi ambao wapo Yanga quality ziko juu sana.
Utagundua zao.
Umeelewa? Kwa hiyo ilikuwa ni gemu moja kati ya gemu kubwa na nzuri kabisa ambayo tumeshuhudia pale Mwanza.
Kwa yale mambo ya watu wanazungumza tawi tawi kwenye hii mechi ya leo tu cancel kabisa.
Pamba inazungumzwa kama tawi la Simba. Pengine tuseme kwamba
GSM vipi bana?
GSM sasa ile ni nembo iko pale. Unajua pale Mwanza nikwambie kulikuwa kuna vitu ambavyo vilikuwa na mgogoro, nikwambie ukweli. Mwanza kwenye mechi ya Simba na Pamba kuna baadhi ya watu wa Yanga walikuwa wanaisaidia, watu wa Simba walienda kuisaidia Simba.
Saidia Simba
Yaani walienda kuungana na Simba kwenye mechi ya Simba na nani?
na Pamba.
Na Pamba. Hii mechi kuna baadhi ya watu wa Yanga walienda kuisaidia Yanga. Walijitoa. Kwa kulikuwa na mvutano. Mwenyekiti wa Pamba hataki kuvaa jezi ya GSM. Wewe unaelewa nini? Umeelewa? Wewe umeelewa nini?
Nishaelewa.
Umeelewa nini?
Ni upande wa pili huyo.
Yaani ukiwauliza watu wa Mwanza ulize, ushawahi kumuona mwenyekiti wa klabu ya Pamba alishawahi kuvaa jezi ambayo mdhamini wake ni GSM? Atakwambia hatujawahi kumuona. Kwa nini? Pale Pamba asili yao ni usimba usimba sana. Umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo hata kukaziwa huku kwa Yanga watu waweza wakaichukulia hiyo. Lakini pia watu hawawezi kuacha kuzungumza kuhusiana na tabia za kile ambacho tunakizungumza kwamba GSM kadhamini vilabu vingi sio na vitu kama hivyo, lakini kwa kile kitu ambacho wamekifanya Pamba huwezi kuona kama kulikuwa na mwingiliano wa watu kwenda kuiharibu mechi.
Karibu mechi
Yaani ile mechi mimi ukiniambia mechi ilikuwa neutral, hata Pamba wangeweza kushinda, ila quality ya Yanga ndio imeamua.
imeamua.
Lakini haiwezi kuzuia Rama kusema kwamba ndani ya hivi vitu kuna vitu ndani yake. Mimi nishaye kusema.
Kama kuna vitu mule.
Unakumbuka siku moja tumefanya interview pale KMC. Nikakwambia kuna baadhi ya timu ambazo zinapeleka pesa kwenye timu ambayo wao hawapo katika mchezo huo. Unakumbuka?
Nakumbuka yeye.
Mkuu wa mkoa wa Mwanza alisemaje juzi kwenye vyombo vya habari?
Yeye kasema kajitoa.
Alijitoa, lakini alisema hawatapokea pesa ya timu nyingine ambayo inasema muikazie timu nyingine. Si kama unanielewa, maana yake huu mpira wa miguu wa Ligi Kuu Tanzania Bara huu kuna vitu vingi sana ambavyo mara nyingi tutaendelea kuvizungumza kwamba lazima viangaliwe, vitaenda kuiharibu ligi yetu.
Sawa, Lugano, tuhame hapo kidogo. Tumuendee. Ushamzungumzia Stephane Aziz Ki alichokifanya.
Yes.
Twende kwa Ikangalombo ambaye ni mmoja mchezaji ambaye ndio kwa mara ya kwanza ameingia. Watu wa mpira wanasema mchezaji unamfahamu kwa first touch, ukimtizama hata dakika 5 zinatosha. Kwa wewe Ikangalombo ni mchezaji wa aina gani?
Ya, ni mchezaji mzuri. Nimeona kuna sehemu anataka kutoa assist. Ilikuwa ni kwa Aziz Ki.
Aziz Ki, yes, alimpa.
Anataka kutoa alimpa, ila mwenyewe alishindwa kufanya maamuzi mazuri.
Aziz Ki ndio kafeli. Yes.
Jinsi ambavyo alipambana na ule mpira, alikuwa na mabeki kama wawili hivi, akapambana akauchukua akamsogezea Aziz Ki.
Alikuwa na mabeki kama wawili hivi.
Kumbuka huo ni mchezo wake wa kwanza, umenielewa? Kwenye mchezo wa kwanza mchezaji hawezi kukupa kila kitu, lakini atakupa akili yake. Mimi nilikuwa naangalia tu mikimbio yake, nilikuwa naangalia maeneo ambayo anasimama, naangalia mpira unapokuja yeye anautaka vipi ule mpira. Kuna sehemu amekaa sehemu nzuri kabisa na usubiria mpira. Alikuwa ni nani? Itakiwa ampigie mpira alipo, alikuwa sehemu ambapo angefanya, alikuwa ni Aziz Ki.
Anafunga ni Aziz Ki pia. Akatoa pasi kwa beki.
Akatoa pass, kitu ambacho Kila mmoja akashangaa kwa nini usingempa, lakini ni mchezaji mzuri. Yaani mchezaji mzuri ni kumpa muda. Yaani unajua tatizo ni muda. Tuliangalia toka upande wa Mpanzu ambaye alikuwa ni mchezaji mwenzie pale Vita. Sawa. Naye ame struggle sana, lakini sasa hivi tunavyomzungumzia Mpanzu amewaka. Sasa hivi ukisema Mpanzu ameingia, hayo mambo nilikuwa nazungumza mara nyingi kwamba ukimweka Kibu huku, ukimweka Mpanzu huku, Simba itakuwa ya moto, kwa sababu nishai kuona dribbling yake, nisha kuona umakini wake, nisha kuona jinsi ambavyo jamaa anaweza kuamua hata kama yeye hajafunga, lakini anaamua watu wampe nafasi mwingine afunge. Kwa hiyo hata Ikangalombo akili yake ukiiona tu unasema Yanga anatakiwa wampe muda, hata kama kwa kipindi hicho, kumbuka zimebakia mechi ngapi? Mechi 10 tu. Sawa. Mechi 10 inawezekana asikupe kila kitu, lakini ukiangalia kile kitu ambacho anacho, hata msimu ujao anaweza kawasaidia Yanga, ila hahitaji kuwa na haraka sasa. Mashabiki wasimpe pressure sana.
Taratibu. Bana, sawa, tumalizie hapo. Lolote la kuzungumza katika mchezo ambao tumeutizama muda mfupi uliopita.
Mimi niwapongeze Pamba. Niwapongeze kitu ambacho kimefanyika. Wachezaji wamejituma, hawajatuonyesha kama kuna viashiria vyovyote ambavyo watu walikuwa na wasiwasi. Umeelewa? Lakini angalizo lingine ni umakini. Kwanza nimpongeze pia refa, ameondoka bila lawama, kwa maana ya Nasoro Muchui. Mara kwanza kabla ya mchezo haujaanza kulikuwa na malalamiko ya watu kwa upande wa Pamba. Kuna mchezo ambao alishai kuwanyonga, alikuwa anacheza na walikuwa wanacheza na Mashujaa. Walilalamika kwamba kuna kitu kitokea tukipenda sio. Kwa hiyo taarifa zilizokuja kwamba Mwichu ndo atakuwa refa, watu wa Mwanza wakasema hapana, yani hawakuridhishwa. Lakini kidogo tumeona hakuwa na vitu ambavyo leo tuseme ameondoka na taharuki. Hakuna mtu aliyebeba kwa kiasi hicho. Hata ile faulu ambayo imetokea ambayo Boka amefunga imetokana na Kaseke kwenda kumkumbatia mtu na kumvuta. Ile kumvuta ni kosa, maana yake umemvuta kumtoa katika mchezo. Kwa hiyo kila kitu kimeenda clear, lakini kwenye soka linaleta mvuto. Yaani watu twende turudi, twende turudi, fungwe.
Tunachokitaka kile.
Yaani wamefungwa kihalali kwa sababu ya quality ya Yanga. Na kitu ambacho nataka kusema, na uiona Yanga sasa. Na uona ubingwa kwa Yanga. Na makosa ambayo Simba wenyewe wameyataka. Kutoka sare na Azam. Unajua Simba ni kama mtoto ambaye umempa pesa, si ndio? Akaenda kulia vitumbua. Alafu kampa tena pesa. Nao akaenda kulia vitumbua. Si ndio? Manake shule haendi huyo. Sasa Simba mara kwanza walitoka sare, sawa na Fountain Gate. Umeelewa? Kiasi cha kwamba Yanga walikuwa wamefurahishwa na kile kitu.
Nimefurahishwa pia na
Yanga wakafanya nini? Nao wakatoka sare. Umeelewa? Sasa Simba walitegemea mara baada ya kutoka sare na Azam kuna timu zingine zitamkazia Yanga. Simba pale ndo wamepotea.
matokeo yake sasa hapo.
Matokeo yake Yanga umeona ameshinda mbele ya Pamba.
Kwa kileleni kumegeuka sasa.
Pamba sio timu nyepesi. Kileleni pagumu. Yaani kinachosubiria ni Yanga kosee. Sawa. Sasa gemu ambayo itakuja kuamua kitu cha mwisho kabisa, gemu ya dabi. Gemu ya dabi kama Yanga atapasuka. Sawa? Hapo ndo tutasema kwamba yani kitu kimebadilika. Yani ubingwa umebadilika kwenda Simba. Lakini kama akitoka sare maana Yanga bado ataendelea kuongoza. Sasa Simba kazi yao ni moja sasa hivi. Gemu ya
Ya kesho iko Union na washinde dhidi ya kwenye dabi.
washinde dhidi ya Coastal Union, dabi. Yani dabi mimi nasema kila siku dabi ndio itakayokwenda kuamua bingwa ni nani. Lakini so far so good, kitu ambacho kimefanyika leo miongoni mwa mechi ambazo nimeenjoy sana kuangalia ilikuwa ni mechi ya leo. Yaani uone hata mtu ambaye anazembea. Unajua gari linavyotembea, matairi ya nyuma na matairi ya mbele yanakimbia sawa. Hakuna anayetegea. Lakini tairi moja likitegea maana yake lina pancha.
Wala shukrani sana ndugu yangu.
Bwana asante sana.